Karibu ndugu mtazamaji, leo naweza kujifunza jinsi ya kutumia kipengele cha insert kwenye hii Microsoft Word toleo lolote lile, ni 2007, 2010, 2013, 2016 na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza na sehemu ya kwanza kabisa. Kwa mfano, unaweza kama ku insert cover page kwa hapa juu. Kwa mfano nataka ku insert cover page, basi nikishabonyeza ile sehemu naweza kuchagua labda ni insert cover page labda hii hapa. Kwa hiyo itaniachia nafasi ya kabisa ya ukurasa wa kwanza wote kwa ajili ya kuinsert cover page, ambapo kwa hapa juu nitaandika company name, jina la kampuni. Hapa nitaandika jina la hii kazi na baadhi ya majina mengine kama jina la mwandishi au mwanafunzi na mwaka alioandika. Hiyo ni sehemu ya cover page. Lakini vivyo naweza kama ku insert blank page. Kwa mfano hapa nataka ku insert blank page, basi tayari nitakuwa na ukurasa ambao hauna kitu kabisa. Hiyo ni sehemu ya ku insert blank page. Lakini vivyo naweza kama ku insert page break. Kwa mfano kama hapa labda nataka hizi zote hizi zije ukurasa unaofuata. Kwa hiyo nabonyeza kwenye insert page break kwamba hii zote nafasi hii hapa, afu hii sehemu itabaki wazi. Hiyo ni sehemu ya insert page break, ipo katika kipengele cha pages. Lakini vivyo na kipengele cha tables. Kipengele cha table, kwa mfano kama nataka kuinsert labda nataka kuweka table hapa, basi nitaenda kwenye table, alafu nitaenda kwenye kuna sehemu ya automatic, kama naweza chagua kama niwe na column ngapi na rows ngapi. Kwa mfano kama hapa zipo 10 kwa 8, 10 kwa 8. Lakini vivyo naweza kaenda kwa sehemu ya insert table, table kama table, alafu nitachagua kama niwe na column 5 labda au niwe na column 9 alafu na rows labda 8. Na hapa chini yake naweza kuchagua kama niwe na fixed column width au niwe na auto fit to contents au niwe na auto fit to window. Kwa mfano hii ya kwanza labda auto fit to window huwa inajaa moja kwa moja mpaka huko mwisho. Lakini ya pili hii aina ya pili ya fit to contents huwa inategemea upana wa au ukubwa wa maandishi. Kwa mfano kama nikiandika maandishi inakuwa inaongezeka kulingana na ukubwa wa maandishi yangu pale. Hiyo ni fit to content. Lakini nyingine ambayo ni ya chini hapo ambayo ni ya auto fit to window, maana inajaa kulingana na ukubwa wa hii sehemu yangu ya kuandikia. Hiyo ni auto fit to window. Ni hiyo ni upande wa table na tuna insert kwa njia hiyo. Na vivyo hapa chini kuna sehemu ya draw table. Kwa kwanza kama kuchora table yangu kama ikaeje, nitachora pale ambapo nitakatakata kulingana na nini na mahitaji yangu. Hiyo sehemu ya draw table. Lakini vivyo naweza kama kuinsert nini, kuinsert Excel sheet hapa kwa mfano, tayari itakaitajia pale sheet yangu kama ya Excel na nitaandika ninavyotaka kuandika mle ndani na kadhalika. Hiyo ni sehemu ya insert upande wa table au quick tables. Nitachagua kama nataka labda hii hapa ikae hapa, basi tayari itakaa na kadhalika. Kipengele cha tatu kinachofuata kwenye sehemu ya insert ni kipengele cha illustrations. Hapa labda naweza kama nahitaji labda kuinsert nini, labda kuinsert picha. Kwa mfano hapa juu kabisa labda nataka kuinsert picha kilimo cha migomba, picha ya migomba, shamba la migomba hii hapo. Kwa tayari nikisha insert hivi inakaa. Naweza kama kuipunguza au kuiacha hivyo hivyo. Kama nataka kuipunguza basi naipunguza kwa namna hiyo inakaa. Chini yake naweza kama kuandika maandishi, kama tu enter pale naandika shamba la migomba, inakaa namna hiyo. So hapa shamba la migomba. Hiyo ni sehemu ya insert. Insert nini? Insert pictures. Lakini chini yake kuna pembeni yake kuna sehemu ya insert clip art. Clip art inavyofanya kazi yenyewe, ukienda kwenye insert clip art inakuletea picha ambazo zipo kwenye kompyuta moja kwa moja. Kwa mfano hapa select collections, nachagua hapa kwamba iwe kote everywhere, na nitafute kwa cow go taletea pale. Kwa huyo hapa naweza kumweka pale akakaa kulingana na uhitaji wangu, au nichague labda flower go, basi nitachukua ua lile pale naliweka pale.
Haya maua makitari yapo kwenye kompyuta yametoka na hii ofisi, ni kwa sehemu ya clip art. Lakini vivyo kuna sehemu ya kuinsert shapes. Kwa mfano kama nataka kuchora labda umbo kama hilo hapo, nachora kwenye sehemu ya shapes. Lakini sasa kote hapa ukiklik picha fulani inakuletea kitu kinaitwa picture tools. Ukiklik hili hapa inakuletea neno drawing tools, kwamba hili huu mchoro unaweza kama kupangilia kulingana na wewe unavyohitaji kwa kutumia hii picture tools. Kwa mfano naweza kama kujaza na rangi hii hapa na kadhalika, au niweke katika rangi hii hapo, au katika rangi hii hapo na kadhalika. Hata ile huwa naweza kama kuipangilia kulingana na mimi ninavyotaka, labda liwe nyuma ya maandishi au mbele ya maandishi, in front of text, kama hata inaweza kuwa mbele au hata mbele ya maandishi hayo au nyuma ya maandishi hapa, kwamba inakuwa nyuma ya maandishi haya. Hata nikiweka hapa basi inakuwa yenyewe iko nyuma. Kwa sehemu hiyo unaweza kama kulikala kwamba labda iwe nyeusi au na rangi hii hapo au na rangi hii hapo au na rangi hii hapo. Ni wewe unaamua kuweka hivi, au unaweza kama kuongeza contrast sehemu mbalimbali hapo, au hii brightness kaififisha hivyo au kionekane vile. Ni kwenye sehemu ya format ya hiyo picha. Haya, kwa hiyo ukiklik picha husika inakuletea sehemu ya picture tools, ukiklik umbo husika inakuletea sehemu ya drawing tools. Vivyo hili umbo unaweza kama kuweka maandishi ndani yake, unabonyeza una right click juu yake, unaenda kwenye sehemu ya text, tayari linabadilika linakuwa kama vile ni text box. Kwa ndio maana nasema text box tools. Hapo unaweza kuandika maandishi yote humo ndani na yakakaa. Tuende kipengele kingine cha insert. Tumeshaona maumbo hapa, maumbo mbalimbali, ni wewe mwenyewe utachagua unayohitaji. Basi sehemu nyingine inayofuata ni hii hapa ya smart art. Smart art kazi yake, kwa mfano hapa labda nataka nifanyaje, niweke umbo langu kama haya kwa mfano, labda kwenye process, labda process ya kwanza insert, okay, kwa labda nataka ya kwanza, hatua ya kwanza hapa, hatua ya pili hapa, hatua ya tatu, upandaji labda. Kwa hiyo itaonyesha process kwamba kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, ikianzia kutokea huko kuelekea huko. Hicho ni kipengele cha smart art. Lakini hivi kuna kipengele cha chart. Hii kipengele cha chart unaweza kuamua kuweka chart yoyote ile ambayo labda unataka kuweka takwimu fulani, lakini katika mfumo wa chart, ambayo chart inaweza kuwa katika mfumo wote ule, lines, bar chart, pie chart, labda kama hii hapa. Kama tuanze labda kilimo cha migomba inakuja katika mfumo huu. Kwa mfano hapa nikibadilisha hii taarifa labda hii hapa tuseme migomba, hapa tuseme kahawa, hapa tuseme chai, michai, hapa tuseme parachichi. Kwa parachichi hapa tuwekee labda 10. Kwa tukiweka hivyo tayari inafanya inabadilika. Hii ni kama vile tunaweka hiyo chart lakini tunatumia hii Excel yetu. Kwa tayari imeshakaa pale. Rangi ya hiyo ni migomba, hii hapa ni parachichi. Hiyo ni sehemu ya insert, lakini sehemu ya nini? Ya chart. Kwa hiyo kuna sehemu ya hyperlink. Kwa mfano kama nataka kuweka email au website, basi inatumika hiyo sehemu ya hyperlink. Hapa nitaweka hyperlink, nitachagua kama nataka niunganishe na kitu gani kinakaa, au sasa kama sehemu ya email labda like Tanzania@gmail.com. Kwa ukishaweka space tayari hii ni hyperlink, yani inaunganisha na kitu fulani. Na vile vile unaweza kutengeneza bookmark sana sana kwa matumizi ya browser au cross reference. Sehemu inayofuata ni header na footer. Header ni maneno yanayoonekana kwa juu ya kazi yako. Kwa mfano hapa unaweza kama kuchagua kwamba labda tuna header ya aina hii, utaandika pale kilimo Ya migomba. Kwa maana tayari hii itaonekana kila ukurasa wa kazi yetu itakuwa inaonekana hiyo kilimo cha migomba pale na nyingine pale kilimo cha migomba na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni header. Na kwa upande wa footer yenyewe itaonekana kwa chini, inaweza kuwa ni kurasa au maandishi mengine yoyote. Kuna vile kuna page numbers ambazo unaweza kuweka juu au chini na kadhalika, au pembezoni mwa kazi, lakini mara nyingi tunaweka chini. Kwa mfano kama hapa tumeshaweka huu ni ukurasa wa 4, huu ni ukurasa wa 3, huu ni ukurasa wa 2 na kadhalika. Hiyo ni sehemu ya page numbers, sehemu ya ukurasa inapatikana kwenye sehemu ya header and footer. Sehemu inayofuata ni sehemu ya text. Naweza kama ku insert text box, kwa mfano nataka labda niandike maandishi fulani hapa, basi naweka pale leo na kesho vyafaa kwa maandalizi ya shamba letu. Kwa tayari haya maandishi yanakuwa ndani ya text box hii. Na vivyo text box naweza kama ku hide huo mstari wake au kuficha huo mstari wake, nikabonyeza hivi ikabaki maandishi peke yake, au nikaamua uonekane katika dot, katika mstari ya aina hiyo au katika mstari ya aina hiyo na kadhalika. Lakini vivyo naweza kama kuweka uwe katika shape ambayo nataka mimi, labda iwe shape katika shape hiyo hapo labda, basi itakaa hivyo. Hiyo ni sehemu ya text box. Lakini pia vile kuna sehemu ya quick parts ambazo zinaweza kama ku insert document property au field ya building na kadhalika, na zenyewe zinafanya kazi moja moja. Kwa mfano kama ni author, mwandishi wa hii, basi aonekane pale kama nani, taandika pale labda ni person 1, kwa namweka mwandishi pale anaonekana person. Haya, au kwenye sehemu ya insert hiyo inaweza kama ku insert signature na vingine vingi. Haya, tuko kwenye quick parts hapo tumeshamaliza, basi tunaenda kuingia kwenye hii hapa. Hii hapa ya kawaida sana, sitaelezea kwa ndani. Ni maandishi ambayo unaandika. Kwa mfano kama hapa tunaandika migomba, kwamba maandishi haya yataonekana katika mfumo kama huu hapa, ambao ndio kama kuongeza ukubwa wake au kupunguza ukubwa wake na kadhalika. Migomba ambao vile vinaweza kama kujaza labda rangi mbalimbali humo ndani, labda yaonekana hivi au yaonekana hivyo. Hiyo ni kwenye sehemu ya word art. Lakini vile unaweza ka insert drop cap kwamba maandishi kwa mfano kama kwenye magazeti huwa tunaona neno la kwanza linakuwa na herufi kubwa. Kwa mfano hapa drop cap yetu itakuwa ni hiyo A au hiyo H, yes. Hapa Tanzania imekaa hivi, hiyo ni drop cap, au ikae katika mfumo huu basi ni wewe, lakini hii au hii. Kipengele cha text vile kuna sehemu ya signature line, unaweza kuweka sehemu ya kuweka signature yako, au sehemu ya date and time. Kwa mfano kama hapo tukiweka tarehe ya leo tarehe 24 mwezi wa 9, hiyo tukibonyeza okay, basi inakaa sehemu ambayo tumeinsert pale tarehe 24 mwezi wa 8. Vivyo unaweza kama ku insert objects na kadhalika. Lakini sehemu ya mwisho hapa kwenye sehemu ya insert ni symbols na hizi equation. Hizi zote ni symbols zinaweza kuwa za aina mbalimbali, lakini equation hii nimeshazungumzia kwenye video nyingi zilizopita jinsi ya kuitumia. Kwa mfano inaweza kuwa katika mfumo huu, au nikaingia hapa kwamba nichague katika hivyo au katika hizo hapo. Ukiangalia video zangu za nyuma, basi hii nimeizungumzia sana, kwa sitaizungumzia kwa siku ya leo kwa ndani zaidi. Basi hicho ni kipengele cha insert ambacho kina sehemu zote hizi ambazo zinasaidia sisi kila siku tunapoandaa documents mbalimbali kwa namna moja au nyingine. Basi ukiwa na maoni au ushauri, mapendekezo, usisite kutuandikia hapa kwenye comments. Na kipengele gani ambacho labda unaona mwalimu amefundisha kwa kasi kubwa, basi ungependa akirudie au akitolea ufafanuzi, basi toa kwenye comments hapo ili angalau aendelee kutolea ufafanuzi zaidi. Vivyo unakaribishwa kusubscribe ili usipitwe na video mpya ambazo mwalimu anaziandaa. Karibu sana na asante.